Mtazamaji wa Rich Media, niko hapa na nimempigia moja kwa moja shuhuda ambaye ameshuhudia kile ambacho kimefanyika kutoka Dar es Salaam mpaka Misri, sio mchezo kweli kweli. Ameweza kushuhudia Mayele kile ambacho amekifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia ameweza kufanya interview na vyombo viwili ikiwa ni Clouds lakini pia na Ayoma. Niko hapa na nipo naye kwenye line kabisa. Kwenye line, hello.
Yes, habari kaka Richi, habari yako bwana?
Bana, hali yangu iko vizuri kabisa huko Tanzania. Sijui hali ya huko Misri.
Huku kidogo tunamshukuru Mungu, nasikia Tanzania huko ni mvua mvua kuanzia asubuhi na mpaka saa hizi baadhi ya maeneo watu wananiambia Dar es Salaam imekuwa kuna maajabu kwamba mvua inanyesha na baridi kidogo.
Bana, huku mvua ipo kubwa ndugu yangu mpaka mafuriko, nikwambie kwamba hadi juzi kati hapo tukaweza kukatia umeme Tanzania nzima bwana.
Poleni poleni poleni.
Huku ni balaa sana mwanangu.
Ndo wanasema ndo maisha yalivyo.
Kunani huko Misri? Kipi ambacho kinaendelea?
Tunamshukuru Mungu. Mimi ni mmoja wapo waandishi wa kujitegemea, maana tulikuwepo Tanzania, kwa maana nimeshuhudia wakati Simba inaondoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Cairo Misri. Ni lengo na neno madhumuni ni kwenda kucheza mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya mechi ya kwanza kutamatika na katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa Simba kuweza kufunga goli 1-0 na goli ambao lilifungwa mapema kabisa dakika ya 6, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini Simba inaonekana kama mashabiki wa Simba walikuwa wamesema kwamba Al Ahly wameweza kutega, lakini wao ni mabingwa wa kutegua mitego hiyo ambao waliweza kutegua ama kuwekewa kwa maana na Al Ahly, na hivyo safari kutoka Dar es Salaam mpaka Cairo Misri walifika salama na waliweza kufanya mazoezi kuelekea mchezo huo ambao unachezwa siku ya kesho majira saa 5 kamili usiku. Lakini kubwa zaidi ni taarifa ambazo zimezidi kusambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiweza kumhusisha ama ikimuonesha alikuwa predator wa zamani wa klabu ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, huyu ni Fiston Kalala Mayele raia kutoka DRC Congo, ambaye ameweza kuonekana akikutana na wachezaji wa Simba kwenda kufunga safari ama kuja kuwatembelea hapa nchini Cairo Misri. Lakini kubwa zaidi ambalo linazungumzika ni leo akionekana, lakini kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni na mojawapo ni akiwepo na Fabrice Ngoma, lakini pia ameweza kushuhudia ama nimeshuhudia katika mahojiano akifanya na Clouds TV, lakini pia na online TV hii ambayo inaitwa ni Ayoma Media. Ya, lakini kitu ambacho ameweza kuzungumzia ama zaidi aliulizwa ni kuhusiana na mchezo wa kesho wa marudiano, kwa maana wa timu zote mbili kutoka Tanzania, timu moja akiwa ameichezea katika msimu uliopita ikimaanisha Young Africans, lakini kubwa zaidi ameweza kuulizwa kuhusiana na mchezo dhidi ya Young Africans uliomalizika, lakini pia na mchezo kuelekea marudiano kati ya Simba na Al Ahly. Lakini kwa Mamelodi Sundowns, yeye Fiston Kalala Mayele alipoulizwa kuhusiana na mechi hiyo ya marudiano, anasema kila timu ama mechi hizo kuanzia kwa maana ya kesho ni mechi itakuwa ni ngumu sana kwa timu zote mbili, kila mmoja akiwepo na nia na ari na mipango ya kuweza kwenda hatua nusu fainali, na anaamini ama anaona kwamba mechi hiyo itakuwa ni ngumu, lakini amesema kwamba Mamelodi Sundowns wao kwake ama kwake yeye wanamkera sana, na haya ni maneno ambayo anaweza kuyanukuu wakati ya interview alipokuwa akiulizwa swali hilo, akasema kwamba Mamelodi wananikera sana wanapocheza pasi nyingi. Mimi nawapa Yanga nafasi kubwa ya kushinda kama Simba vile vile, lakini pia wametoa draw nyumbani, wanaenda kuimalizia mechi ugenini, lakini akasisitiza kwamba wao Pyramid FC tulitoa nao draw nyumbani kwa nchini Afrika Kusini, kwa maana Mamelodi Sundowns wakijiita Bafana Bafana, lakini amesema kwamba anawapa ushindi mkubwa kesho kwa upande wa Young Africans kuweza kushinda na kuingia hatua ya nusu fainali. Ndivyo ambavyo Fiston Kalala Mayele akiweza kutoa ama aliulizwa kuhusiana na mchezo wake ambao unaenda kuchezeka kesho majira saa 3, mmoja akianza lakini mwingine akimalizia saa 5 kamili usiku.
Imeonekana kwamba Mayele amefurahisha sana kwa ujio wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na imeonekana kwamba nishuhudia Baadhi ya video clip ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, huku Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni ndugu yake kutokea Kongo akimkaribisha Simba.
Hiyo pia ni swala ambalo limekuwa likizungumzika, wadau mbalimbali wa soka wakisema kwamba pengine huenda labda ni mazungumziko ama mazungumzo, huenda labda anakwenda Simba, lakini katika video imemuonesha akiweza kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya Wekundu Msimbazi Simba, kwa maana ni Salim Abdalla Try Again. Lakini kwa undani zaidi ni kulikuwepo na video mbili tofauti, mmoja wapo ilikuwa alipokuwepo na Fabrice Ngoma, lakini kuna video nyingine ya siri ambayo mazungumzo baina ya watu hao wawili ambapo waliweza kufanya kikao cha siri. Hii imekuja mara baada ya kuweza kuwatembelea Simba Sports Club kwamba kuweza kuwasalimia baadhi ya wachezaji, lakini pia viongozi, mmoja wapo akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdallah Muhene almaarufu kama Salim Try Again. Lakini taarifa za uhakika ambazo za ndani kabisa ni kwamba baada ya video kusalimiana kama zilivyoonekana hapo awali, walifanya kikao cha siri, lakini bado haijajulikana nini ambacho walikuwa wanazungumza, wengi wakisema kwamba huenda labda ndo mazungumzo yanafanywa, labda huenda akarudi kucheza ligi ya Tanzania, labda atakuja kuchezea Simba, lakini masuala yamekuwa ni mengi kwa sababu kile kikao kingine cha siri hakikuweza kuonyeshwa kwamba waliweza kukaa na akaongea nini, lakini hivyo ambavyo kunaendelea mitandaoni sasa hivi, watu wengi wakiendelea kutoa yao ya moyoni, labda huenda atakuja Simba, lakini masuala yamekuwa ni mengi, lakini yote kwa yote tunasema lisemalo lipo, lakini yaliyomvua ni mawingu.
Ni kama mwili wake upo Simba lakini pia roho yake ipo Yanga bwana.
Kiundani ama kiuhalisia tunaweza tukasema hivyo kutokana na matukio mbalimbali, kwa sababu kuna matukio mawili ambayo yametokea leo. Mojawapo ni kocha wa zamani wa viungo wa Young Africans ambaye alihusika katika namna moja ama nyingine kuweza kuhusika katika ule ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, kwa maana katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara chini ya kocha Nasruddin Mohamed bin Nabi. Huyu ni kocha wa zamani wa viungo ambaye anaitwa Helmi Goodrich, ambaye mashabiki wa Young Africans natumaini nikizungumza hili jina ambalo linaitwa Helmi Goodrich atakuwa anamfahamu, ambapo yeye kwa sasa hivi anafanya kazi katika timu ya Orlando Pirates, lakini ameweza kusafiri kutoka Johannesburg mpaka Pretoria hapa Afrika Kusini, kule Afrika Kusini, na ameenda kuwasalimia Young Africans na kuwatakia heri. Hii ni mapenzi sio tu yani ni zaidi ya mapenzi, lakini ndivyo ambavyo kunavyoendelea hivi sasa mitandaoni.
Sawa bwana, kwa kumalizia bwana, unaonaje ndugu yangu Mayele kwenda Simba lakini pia Baleke kwenda Yanga, bato lipoje hilo?
Yaani kwamba Mayele kwenda Simba, Baleke kwenda Yanga. Kwa haraka haraka, kwa mtazamo wangu mimi naweza nikasema kwamba hapo awali wakati dirisha dogo la usajili linafanyika kwa Tanzania, Baleke alipoondoka, Moses Phiri alipoondoka, mashabiki wengi wa Simba walisema kwamba viongozi wa kufanya kile ambacho kinastahili, kwa sababu aweza kutoa watu ambao ni muhimu, lakini hawajaleta watu ambao ni zaidi ya wale ambao wametoka ya madaraja, lakini pia na profaili zao, umeona. Lakini kuhusiana na kwamba Baleke kwenda Yanga, hizo ni story ambazo watu wanaweza wakaziongea, lakini tukija kuna uhalisia sidhani kama inaweza kuonekana. Lakini story na Mayele kwamba kwenda Simba, lolote linaweza likatokea, kwa sababu inavyoonekana huenda labda ndivyo ambavyo, kwa maana kuna msemo sana sema kwamba isemalo lipo lakini dalili ya mvua ni mawingu. Lakini yote kwa yote kwamba nahisi itakuwa kwa Young Africans pia itakuwa ni vizuri kupata mshambuliaji ambaye, kwa sababu mpaka sasa hivi wanasema hawajapata ile kwamba ni identity kwamba mshambuliaji ni sawa sawa vile na katika upande wa Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wote hawa wakienda watakuwa wanaenda kuongeza kitu, kwa sababu ni watu ambao wanajua soka la Tanzania